Mechi hii tutazame MC wanaweza kuja kwa namna gani, lakini Yanga pia mechi hii wanaingia kwa namna gani?
Yeah.
Mara nyingi sana ni tunasema wakiwa ugenini MC Alger wanapenda kucheza counter punch football, tofauti na approach yao wakiwa nyumbani.
Yeah.
Wakiwa nyumbani MC Alger wanajaribu ku dominate games, wanajitahidi sana ku control games, lakini wakiwa away mara nyingi sana wanajihami, na ndio maana msimu huu kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League hawajapoteza mechi yoyote away.
Yeah.
Utakumbuka mechi ya kwanza walisuruhu na TP Mazembe bila bila pale, lakini pia mechi nyingine wakasare na Omdurman 1-1. Mechi ilipigwa hivi majuzi, unakumbuka?
Yeah.
Na nyumbani wameshinda mechi mbili, wamepoteza mechi moja dhidi ya Omdurman. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo ikiwa away inabadilika, na ni kwa sababu mwalimu wao huwa ana sacrifice possession, kwa sababu anajua wewe ni timu mwenyeji, uko nyumbani, si ndio?
Ndio.
Nitakuachia mpira and then nitachagua moments na naweza nikakushambulia kwenye counter attack nikapata magoli. Ukiwatazama MC Alger always wana wachezaji wenye quality.
Ndio.
Kwa mfano ukimtazama mtu kama Mohamed Zongrana kwenye midfield, tuliona mechi ya Yanga alipata injury kidogo.
Yeah, ni kweli.
Kiungo anasikia taarifa kwamba amerejea, so kama ni mchezaji ambaye atakuwepo, hakuna namna mwalimu anaweza kumdrop kwa sababu Mohamed Zongrana na Benkamasa tayari wametengeneza combination. Kuna muda Benkamasa anabaki, Mohamed Zongrana anafunga safari kwenda mbele zaidi kwenye half space, na akishasogea mbele zaidi tayari kwenye half space wanakuwa wana wachezaji wanne. Una Naji ambaye tunajua ana uwezo mkubwa sana, lakini pia una Meziane ambaye pia ana uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Kuna muda pia hata Kipre Junior naye amekuwa anapata nafasi, na games ambazo amekuwa anacheza Kipre amekuwa anatumika kama namba 10. Kwa hiyo itadipendi na mwalimu ni nini ambacho anakitaka. And then kwenye box ya timu pinzani wana wachezaji wawili, wana option mbili. Kuna Benia Zaidi ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa anacheza na anafunga magoli. Hata game na Yanga kama mnakumbuka aliingia kipindi cha pili, nadhani ilikuwa dakika kama 79 akaenda kufunga goli, goli la pili ndo alifunga yeye. Lakini pia baada ya hapo amekuwa anacheza back to back, ni mtu ambaye amekuwa anapata nafasi.
Okay.
Lakini ukitaja mshambuliaji namba 1 tangu msimu unaanza na msimu uliopita alikuwa ni Andy Delort ambaye amekuwa anapata nafasi. Kwa hiyo mwalimu huwa anachagua ni nani aweze kuanza.
Okay.
Huyu Ben Zaidi nadhani kwa nini mwalimu anampenda zaidi, ni all around number 9.
Okay.
Ni mtu ambaye anaweza kucheza kwenye channel zote mbili kwa maana ya kushoto na kulia. Na wewe kama ni center back hauhitaji kukutana na mtu wa design hii kwa sababu haujui yuko wapi kwa wakati gani. Atatoka katikati yenu, katikati ya namba 5 na namba 4, kwa maana ma center back wawili, ataenda kwenye channel ya kushoto. Ina maana anakwenda kukabiliana na fullback. Fullback tayari ana winga, lakini pia namba 9 ambaye amekwenda kwenye zile position tayari ni 2v1, tayari ametengeneza advantage. Lakini kuna muda anatoka kwenye channel ya kushoto anakuja kwenye channel ya kulia, vivyo hivyo anatengeneza 2v1. Lakini kuna muda ma center back hamjui yuko wapi, afu unashangaa yuko blind side, inapigwa cross tayari kajitwisha, anafunga magoli. Kwa hiyo wewe kama ni center back hauhitaji kukutana na namba 9 wa design hii. Nadhani mwalimu ndo amekuwa anampenda zaidi. Ni tofauti na Andy. Andy ana experience, amecheza Ufaransa kwa muda mrefu, amecheza Lille Metropole, lakini ukitazama work rate ya Ben Zaidi na performance yake kwenye hizi mechi 3-4 zilizopita imekuwa inamuimpress mwalimu zaidi. Kwa hiyo katika game kama ya kesho unamtarajia zaidi Ben Zaidi kuanza over Andy, na Andy akitoka bench all the time ni movement kwenye box, anaweza akascore magoli. Kwa hiyo tutasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika hapa, lakini kama nilivyozungumza, MC Alger wakiwa ugenini mara nyingi sana wanakuwa compact, wanasubiri counter attack, mipira inapitishwa wide zaidi na magoli yanapatikana kwa design hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ubora wa MC Alger nadhani kuelekea mechi ya kesho.
Okay, kuelekea mechi ya kesho umezungumza kwa uzuri kwelikweli, na tuangalie Yanga pia, na Yanga nataka tuwaweke kwenye ubao hapo. Gemu iliyopita dhidi ya Al Hilal, kikosi kilichoanza kinafahamika kabisa kabisa. Pengine unaweza kubainisha kitu chochote kwamba mwalimu Ramovic afanye mabadiliko kwa sababu baadhi ya wachezaji tayari wako sawa sawa, akiwepo Max Nzengeli ambaye kwa muda sasa hajaonekana uwanjani.
Wazungu wanasema the winning team never change.
Okay.
Yani ukiwa na kikosi ambacho haibadiliki, yani wanasema una kikosi ambacho kimekupa matokeo mfululizo, kwa nini ubadilishe?
Timu ya ushindi haibadiliki.
Yani ni ngumu sana kwa sababu tayari watu wanaelewana.
Yeah.
Na umemtaja Maxi Mpia Nzengeli, I do like him, ni mchezaji mzuri, work rate yake iko juu sana, he can score goals, he can create. Tunajua anafanya vitu vingi sana na ni mtu ambaye pia ana enjoy zaidi kushuka kwenye mianya ya chini zaidi huku kutengeneza overloads. Ni mchezaji mzuri sana, lakini nenda katazame kitu anachokifanya Clement Mzize, my friend, kwa sababu ni Mtanzania, kwa sababu ni Mtanzania. Mkali wa dimba nakuuliza. Kwa sababu Clement Mzize ni Mtanzania.
Lakini tunamwimba lakini.
Hii performance, nakwambia ukweli, performance ya Mzize angekuwa anaionyesha mtu kama Prince Dube au Stephane Aziz Ki, magazeti yangekuwa ni mengi zaidi. Mzize is doing brilliant. Mzize yuko kwenye form ya maisha yake.
No, lakini nadhani amesifiwa ambavyo anastahili, kwa sababu
Mzize
Yeah.
pia wakati mwingine tusisahau kwamba yes ana perform vizuri, lakini bado hajafika kwenye safari yake, which is why wakati mwingine ni muhimu kutopitiliza katika kumpraise.
Yeah.
Kwa mfano mimi nitakutolea mfano binafsi. Juzi nimefanya mahojiano na kituo kikubwa kuliko vyote vya redio pale South Africa kinaitwa Metro.
Ndio.
Nimezungumza na one of the biggest presenters, mtu mmoja anaitwa Andy Leneuben. Na alikuwa ananihoji kuhusiana na issue za Nabi, Kaizer Chiefs na kama kuna wachezaji ambao labda anaweza kuja kuwasajili hapa Tanzania, na interview ipo kwenye social media, ipo kwenye YouTube, mtu yote anaweza kwenda kuiona. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nilizungumza ni kwamba nilimtaja Clement Mzize na nikasema kwamba kwa sasa hivi unapozungumzia washambuliaji bora upcoming wa Kiafrika, huwezi kuacha kumtaja Mzize, whether unawataja hawa washambuliaji kama ni watano au 10, huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo sifa kama hizo ni sifa ambazo anastahili. Au ulitaka labda tuseme kwamba Mzize sasa hivi ndio mshambuliaji bora Afrika?
Na swali
Tanzania.
zuri Tanzania, lakini hapo hapo kamanda, kwenye kikosi cha Yanga kila mchezaji ana umuhimu kulingana na eneo ambalo anacheza. Kwa mfano nataka uniambie kwenye tatu bora ya wachezaji muhimu wa Yanga, Mzize anaweza akaingia?
Yeah. Kwa sababu tunapozungumza mambo ya mpira lazima tujumuishe current form, na unapozungumzia current form huwezi kuacha kumtaja Mzize kwa performance zake, na nadhani sio kwa nani tu, sio kwa Yanga tu.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Mzize umuhimu wake una extend mpaka kwenye timu ya taifa. Kama unakumbuka mechi mbili za timu ya taifa ambazo tumecheza last time, Mzize was one of the best players kwenye hizo mechi, even though kuna moja ya mwisho ile dhidi ya Guinea ambayo alikataa kutoka baada ya kuumia, lakini ni kwa sababu alikuwa anacheza vizuri pia, even though mistakes zilikuwepo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kwa wakati huu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.